Mi jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Pamoja na mimi hapa niko na wakurugenzi wanaosimamia maeneo yetu makubwa mawili, eneo la uzalishaji umeme na eneo la usafirishaji umeme. Sasa kwanza naomba nianze kwa kutoa pole na kuomba radhi wateja wetu wote wa TANESCO, viongozi wetu ambao kimsingi wamebeba dhamana na wamewekeza kiasi cha kutosha kwenye sekta juu ya changamoto iliyotupata jana kuanzia majira ya saa 1 jioni wakati tulipopata hitilafu kwenye gridi ya umeme. Tulipata hitilafu ambayo ilidumu kwa muda kadhaa, lakini tunamshukuru Mungu na wataalam, usiku ule ule huduma ilirejea, na hivi ninavyozungumza mikoa yote wakiwemo wateja wetu wa Zanzibar wanapata umeme kama kawaida kutoka jana usiku, na taarifa zetu ziliendelea kutoka kupitia idara yetu ya mawasiliano. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutusaidia kufikisha ujumbe kwa wateja pamoja na wadau wa sekta. Sasa umeme unazalishwa na unasafirishwa na baadaye unasambazwa ili uweze kumfikia mteja. Wote tumetembea na nyinyi, mnafahamu kuna maeneo mmefika, lakini kuna kwingine hamjafika kupitia taarifa zetu. Viko vituo vyetu vya kuzalisha umeme. Tunashukuru sana serikali kuwekeza pale zaidi ya shilingi trilioni 6.5. Tuna miundombinu yetu ya kuzalisha umeme kwa njia za gesi iko Kinyerezi hapo, na mingine hiyo inaunguruma, mnasikia iko Ubungo hapa. Kuna mabwawa yetu ya kihistoria ya siku nyingi, Mtera, Kidatu, Kihansi huko mnafahamu, Nyumba ya Mungu, Tanga pia pamoja na maeneo mengine. Lakini sasa pia tuna zalisha umeme kupitia jua, kuna mradi wetu huko Kishapu. Kwa hiyo yote kwa pamoja ni umeme ambao tunao ambao sasa hivi unakadiriwa kufika karibu megawati 4,400 hivi umeme tulionao wa kwetu na wazalishaji binafsi ambao wanazalisha. Sasa huu umeme unasafirishwa na tuna mtandao wa kilomita zaidi ya 8,000 ambao unazunguka nchi nzima kutoka kwenye vituo vyetu vya kuzalisha umeme na kuupeleka tayari kwa ajili ya kuusambaza. Na huko njiani unakopita kuna vituo vya kupoza umeme. Nikisema vituo vya kupoza umeme, naangalia naona kama hapa naona hizo transformer na miundombinu kama hiyo. Sasa popote ukitembea ukikuta kuna vituo vya aina hiyo vyenye matransformer makubwa na miundombinu ya kupokelea umeme, hivyo ni vituo vyetu vya kupoza umeme na kuweka uwe sawa kwa ajili ya kusambaza kufikia wateja. Sasa muunganiko wa vituo vyetu vya kuzalisha umeme, njia za kusafirisha umeme na vituo vyetu hivyo vya kupoza umeme na kuukuza wakati fulani ili uwe katika viwango stahiki vya kufikia wateja, ndio tunaita grid. Na kila kimoja kinamtegemea mwenzie, kila kimoja kinamtegemea. Nikitoa mfano mmoja ili tuweze kuelewana. Najua sisi wote wakati fulani tumewahi kufiwa. Mnaona watu wakibeba jeneza, mnaona wamejipanga, wanakuwa labda watatu huku watatu huku, si ndio? Kila mmoja ana eneo ameshika, linamtegemea mwenzie. Kwa hiyo mmoja au wawili kwa bahati mbaya akijikwaa au akipata changamoto yoyote, mnaona ule mtikisiko kwenye ule mzigo uliobebwa, Basi ndio sura ya grid iko hivyo. Kwa hiyo chochote kinachoweza kutokea kwenye mkusanyiko huu niliousema unaweza ukasababisha mtikisiko mdogo ambao unaweza ukawa himilivu, au mtikisiko ukiwa mkubwa anza kuhangaika kuunyanyua upya. Mnanielewa ndugu zangu eh? Basi ndio mwenendo wa grid ulivyo. Kwa hiyo kilichotokea jana, kuna maeneo yetu matatu yalipata shida, kuna njia zetu tatu za kusafirisha umeme na kituo chetu kimoja cha kuzalisha umeme kilipata hitilafu kwa bahati mbaya, ikapata hitilafu iliyosababisha gridi yetu kutoka. Ni matokeo ambayo hayatokei mara kwa mara na tuna mifumo mingi sana ya udhibiti, lakini hii ni mitambo iko subject at risk wakati fulani, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba hii mifumo pia imewekewa zana za kujilinda. Kwa hiyo wakati fulani yanaweza yakatokea mambo yanayosababisha miundombinu yenyewe iweze kujilinda ili isiweze kuharibika pia.
Kwa hiyo na kila jambo lina toa funzo pia kwetu. Watu wanarudi wanasoma, wana study mifumo kwa ajili ya kuangalia nini kilitokea na kutengeneza mekanizmu za kuzuia janga kama hilo lisitokee tena. Kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini wahandisi wamekesha usiku kucha mpaka sasa kuhakikisha huduma inarejea, na baadhi yetu wameshaondoka usiku ule ule kwenda kwenye maeneo yale matatu niliyoyasema na maeneo mengine kwenye vituo vyetu vya kuzalisha umeme kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, na tunawaahidi wateja wetu waendelee kufurahia huduma zetu vizuri, na umeme sasa umerejea na tutaendelea kuwa na huduma kama ambavyo kawaida, na tutaendelea kupishana habari kwenye matatizo yetu tulionayo. Ni bahati mbaya, tunafahamu sisi TANESCO kwamba huduma tunayoitoa sisi ni huduma wezeshi kwenye kila jambo. Mfano jana tuna wateja wetu muhimu na wakubwa wa treni ya mwendokasi SGR ambao pia walikwama wakiwa safarini kutokana na changamoto. Kama unafahamu, treni ile inaendeshwa kwa nguvu ya umeme. Kipekee nampa pole rafiki yangu mdogo wangu Injinia Mashiba, mtendaji mkuu wa TRC. Lakini tunaomba radhi sana wateja wetu wote wa reli ambao walikuazika jana. Tunaendelea kuwasiliana na wenzetu kuhakikisha changamoto kama hizi tunazikabili na yasitokee mara kwa mara. Tunafanya ipasavyo kuhakikisha vitu kama hivi havitokei. Ni ajali na haitufurahishi. Nilipigiwa simu na mkuu wa hospitali ya Benjamin Mkapa ambaye pia naamini amekuwa sehemu ya watu walioathirika. Nampa pole na kumwahidi kuendelea kushirikiana naye kuhakikisha tunafanya ipasavyo ili kituo chetu muhimu kama hospitali ya Benjamin Mkapa iendelee kupata, na wengine wengi wajasiriamali, watu waliokuwa manyumbani, wako wapenzi wa soka. Jana kulikuwa kuna mpira wa kombe la dunia. Wote hawa ni watu ambao wanasubiri huduma yetu kuhakikisha wana enjoy maisha yao na kufanya biashara, kuhakikisha wanapata kipato kupitia sisi, na ni wateja, huduma hiyo wanailipia. Kwa hiyo kama kuna taasisi, kama kuna watu ambao wameishi kwa masikitiko jana, ni sisi. Umekuwa usiku mbaya mgumu, lakini sisi ndio tuko jikoni, tunatakiwa tujipe moyo na kuhakikisha tunafanya ipasavyo na huduma inarejea. Na wafuasi wangu wote wamekesha na wengine wako mpaka sasa hivi mnawaona hapa kuhakikisha huduma rejea, na imerejea, na tunawaahidi huduma itaendelea kuwa bora na tutaendelea kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kupunguza maumivu kwa wateja wetu. Mimi nawashukuru na nyinyi kwa kuja kutusikiliza, lakini kutusaidia kupeperusha zile habari zetu za jana usiku. Tuko salama jamani, kama mlivyotukuta. Mmeona mashine za hapa za gesi zinaunguruma. Mashine zinazozalisha umeme kwa nguvu ya maji zinaendelea vizuri zote. Mwalimu Nyerere, mabwawa yetu ya zamani, Mtera, Kihansi, Kidatu, Hale huko, yote yako salama na yanazalisha umeme. Changamoto kama hizi ziko za aina tofauti tofauti. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, ziko changamoto zinatokea, unakuta ndani ya muda mfupi unaweza kuwa hata umeshikilia glasi yako hapa hujaishusha, umeme umesharudi. Kwa changamoto zina difa na ukubwa. Kadiri changamoto inavyokuwa kubwa ndivyo ambavyo uwezo wa kurejesha huduma unakuwa mwepesi au unakuwa ni mdogo. Tuna njia nyingi sana mbadala. Backups zipo, lakini zinategemeana na tatizo. Ingekuwa ni changamoto ya line kwenye mtaa au kwenye mkoa, una switch, ulikuwa unahudumia wateja upande huu unawageuza unahudumia upande mwingine. Lakini kilichokuwa kimeanguka ni grid. Sasa grid ikishaanguka ni kuhakikisha unairejesha. Ndio tulichokuwa tunapambana jana. Sasa muhimu ni kuirejesha haraka ili madhara yasiyo makubwa. Na unairejeshaje haraka pia ni kulingana na damage iliyosababisha grid yenyewe kutoka. Kwa hiyo ni mambo yanayotegemeana, lakini nimepokea wazo la teknoloji na sisi tunaendelea kujifunza, lakini nataka nikuthibitishie kwamba miongoni mwa mashirika yanayotumia teknoloji za kisasa kwenye kazi zetu kwa ukanda huu ni pamoja na TANESCO. Nyinyi ni waandishi wa habari, zungukeni, tembeeni ukanda wetu wa Afrika Mashariki, mnaweza mkaangalia nani anafanya kazi kama sisi. Umeelewa jamani? Sisi tuna mifumo ambayo hivi ninavyozungumza tayari imesha generate ripoti za kutuambia nini kilitokea. Ndio maana nimewaambia hapa kwamba kuna laini zetu tatu zilipata shida na mashine yetu moja ya kuzalisha umeme. Huo ni mfumo umezungumza, sio ni mtu alienda kukagua, ni mfumo umegenerate ripoti baada ya tatizo kutokea. Hiyo ni teknolojia. Kwa hiyo tunaendelea kutumia teknolojia za kisasa na teknolojia haina mwisho. Tunaendelea kuinvest pia kwenye mifumo ya AI Ili kuweza kurahisisha zaidi hata mawasiliano na wateja wetu. Hapa sasa hivi nadhani wiki ijayo tutazindua chatbot yetu ambayo tunailinki na AI ambayo wateja wetu watakuwa moja kwa moja wanaweza kuuliza maswali na kujibiwa kwenye mfumo bila kuzungumza na mtu wa huduma wetu. Kwa hiyo miongoni mwa mashirika ambayo yako mbele na yanasafiri na teknolojia ni pamoja na shirika lenu la umeme Tanzania, TANESCO. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.